Hivi usipokuwa na nguvu utateka mateka? Usipokuwa na nguvu utapigana?
Hapana.
Usipokuwa na nguvu ya neno utaweza kusema neno?
Hautaweza.
Utaweza kusimamia imani?
Hutaweza.
Angalia imani yako inavyobeba mashambulizi, utaweza?
Huwezi.
Angalia, sikiliza, ukiwa na imani ya Yesu, haijalishi wewe ni askari, watu wakijua wewe ni askari umeokoka, askari wenzako watakubeza huko huko.
Amina. Amen. Amina.
Tena wengine watakwambia, watakuonyesha na bunduki usoni, wewe hufai kuishi, ni bora tukumalize.
Amina.
Maanake utazuia rushwa, utazuia ujanja, utazuia maonezi yasiyokuwa na sababu.
Amen. Amen. Amen.
Maana askari na wewe hawana nidhamu, wanapiga piga watu ovyo ovyo.
Amina.
Hata wewe una roho wa Mungu, unabeba huruma, unabeba imani, unakuwa na heshima, unakuwa na nidhamu, unakuwa na staa.
Amen. Amina. Amen. Amina. Amen. Amina.
Hata wenzako utaona unawakera.
Amen.
Huyu boy ni kumlipua tu.
Amen. Amina.
Hata usipokuwa na nguvu ya misuli ya imani utaacha.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Mwangalie Paulo alivyosumbuliwa. Kwa nini alifunuliwa? Kwamba ukifunuliwa, ukijua hiyo siri, uko tayari kufa. Na mauti haiumi. Mtu ambaye mwenye dhambi akiambiwa habari za kufa, ai ai ai. Haleluya. Anaogopa. Stefano aliambiwa, wewe ustahili kuishi, inabidi tukuue.
Amina.
Wewe unasema sisi hatujatahiriwa mioyo, hatujatahiriwa masikio.
Amen. Amina.
Yaani sisi ni makafiri, sisi ni wapagani, sisi ni wa mataifa. Leta mawe, piga mawe Stefano. Haleluya.
Amina.
Lakini anapiga mawe anamwambiaje? Wasamehe dhambi.
Amina.
Ndio inakuja kwenye mwili, si ndio?
Amen.
Yaani mauti imemezwa na uzima.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Yaani wao wanaona kwa Stefano mauti, lakini Stefano anaona uzima. Na ndio maana alipofunuliwa akamwona, akaona utukufu wa Mungu na Yesu ameketi kwenye mkono wa kuume wa Mungu.
Amen. Amen. Amina. Ndio. Amina.
Maandiko yanasema akamwambia Bwana Yesu, pokea roho yangu.
Amen. Ndio. Amina.
Hakusema Mungu, hakusema Mungu pokea roho yangu.
Amen. Amina.
Hakusema Mungu Roho Mtakatifu pokea roho yangu.
Amina.
Hakusema Mungu Baba pokea roho yangu.
Mungu Baba. Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakusema Mungu wa utatu pokea roho yangu.
Mungu Mwana. Amina.
Hakusema Mungu mwenye nafsi tatu pokea roho yangu.
Amina.
Hakusema Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu pokea roho yangu.
Ndio. Hapana.
Akasema Bwana Yesu pokea roho yangu.
Oh, amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu Yesu ndiye Bwana Mungu wa roho za wote wenye mwili, kwamba roho zote ni mali yake.
Na Mungu. Amen. Amina.
Ndio maana Yesu alikuja katika mwili kwa ajili ya roho za wanadamu zilizokuwa zinapotea katika mwili, na yeye ilipasa aje kama wanadamu katika mwili apate kuziokoa.
Ndio. Amina. Amina. Amen. Ndio. Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Ndio maana tumeokolewa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Katika mwili.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini kinachotafutwa hapo ni roho yako.
Roho. Amen.
Amen.
Amina.
Amen.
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 Kwani maneno ya Mungu kwa ajili ya mwili wako?
Hapana.
Eh? Kwa ajili ya nini?
Hapana. Roho.
Na ndio maana unapokuwa na bidii ya kula chakula, haleluya, afya inayopata nini?
Amen. Mwili.
Mwili.
Amina.
Unapokuwa na bidii ya kula nini?
Chakula.
Unakuwa na afya katika, haleluya.
Mwili. Amina.
Na unapofanya bidii ya kula chakula cha roho, yaani neno la Mungu, ndipo unapopata afya katika wapi?
Amina. Roho.
Unakuwa na nguvu katika, unakuwa na mamlaka katika, unakuwa na ufunuo katika, unakuwa na ujasiri katika.
Roho. Roho. Roho.
Bwana Yesu apewe sifa.
Roho.
Kwa hiyo unapokuwa neno la Mungu unaliweka mbali na wewe, ndivyo roho yako unaiacha inakuwa mbali na Mungu, ndiyo unaidhoofisha.
Amen. Amina. Amen. Amen.
Tutakuona umenenepa, tutakuona una afya nzuri ya mwili, lakini rohoni kwako umekonda huko hivi.
Amina. Amen. Amina.
Huna neno, huna chakula.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sikiliza.
Ukitaka ukue kiroho, ukitaka uinuliwe kiroho, unataka uwe na nguvu kiroho, unataka uwe na mamlaka kiroho,
Amen. Ndio. Amina. Ndio.
uwe kama Lidia.
Amina.
Akasikiliza kwa bidii. Haleluya.
Amina.
Na ni kweli mtu anayesikiliza kwa bidii maneno ya Mungu ndiye anayebarikiwa kiroho, ndiye anayekuwa kiroho, ndiye anayepata nguvu za kujilinda na ulimwengu huu na maisha ya hawa watendao dhambi.
Ndio. Amina. Amen. Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Paulo aliwashuhudia wale kwa sababu alijua siri Yesu ni Kristo. Wakasema kama ni Kristo, mbona ilinena kwamba Kristo atakaa milele? Sasa mbona huyu amepelekwa msalabani, anaenda kuuawa? Sababu ya kufa ili damu imwagike, kutimiza agano la Torati, kwamba dhambi wao walikuwa wanapata msamaha wa dhambi kondoo alipokuwa anachinjwa. Sasa Yesu ndiye akabeba ile nafasi kwamba ilitakiwa mbuzi zichinjwe, kondoo zichinjwe, ng'ombe zichinjwe. Sasa ni damu ya mtu asiyekuwa na hatia ndio inayohitajika kuleta ukombozi wa ulimwengu. Maana shetani alishakunywa damu za kila kiumbe. Maana ukombozi ulihitajika damu ya kuku shetani amekunywa, damu ya ndege shetani amekunywa.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amina.
Damu ya wanyama wote amefanyaje?
Amekunywa.
Amekunywa. Hata damu za wanadamu, si walikuwa wanatoa dhabihu za watu, si ndio?
Amekunywa. Amina. Amen.
Lakini panahitajika sasa damu ya mwenye haki,
Amina.
ya mtu asiyekuwa na mawaa, takatifu, isiyokuwa na ila.
Amen.
Sasa katika vizazi vyote vya wanadamu huwezi kuipata damu ya aina hiyo, maana kila aliyezaliwa na mwanamke yupo chini ya utawala wa nini? Wa dhambi.
Dhambi.
Ameishi kwenye dhambi, yupo kwenye agano la dhambi.
Amina. Amen.
Ni mmoja tu asiyekuwa na dhambi, ni Mungu peke yake, hana dhambi, lakini hana mwili.
Amina. Amina. Amen.
Sawa?
Amina.
Hana nini?
Mwili.
Hana nini?
Mwili.
Sasa ili ukombozi ufanyike lazima mwili ufanyaje?
Uwepo.
Lakini Mungu hashindwi na chochote, na chochote.
Na chochote.
Kwa sababu ya mwili akaweka mwili awe ndani ya mwili huo.
Amen. Amina.
Ndio maana kwa mwili wa Yesu
Mungu alionekana.
na kwa damu ya Yesu tunapata ukombozi.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndio maana wao bado leo wanaendelea kwenye magano yao mbalimbali, wakitaka kukamilisha magano yao wanamleta mbuzi, wanamleta kuku, wanamleta ng'ombe, wanamleta kondoo, wanaleta njiwa, wanaleta ndege wa kila aina.
Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina.
Lakini sisi katika kila jambo tunataka kufanya tunamleta Yesu Kristo, tunaileta damu ya Yesu, tunalitaja jina la Yesu.
Ndio. Amen. Amina. Amen. Amina. Amen.
Ukitaka kujenga nyumba, sawa, wewe una mamlaka yoyote.
Amen. Amina.
Yaani kama ni mganga, maana yake wewe mwenyewe ndio mganga mwenyewe.
Amen.
Hakuna kwenda kwa wengine. Maana wewe mwenyewe unaizindika nyumba yako mwenyewe. Kwa nini? Kwa njia ya nini? Si ya maombi.
Amina.
Haleluya. Chochote na kukifanya unakileta mbele za Yesu, unalitaja jina la Yesu.
Amen.
Bwana, na uwanja huu hapa nataka kujenga nyumba, nataka kufanya hiki.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu tawala, kama ulivyosema, mtakapopakanyaga mtapateka, patakuwa penu.
Amina.
Sasa nataka kila mamlaka zilizoko hapa, kazi ya shetani unafanyika, zihamishe, nafuta, nateketeza, unaweka msingi wako pale.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Msione hizi nyumba zinasimama, humo ndani zina mazindiko. Haleluya.
Amen.
Wengine kila mara, kila mwaka mtu anakufa, mimba zinaharibika, watoto wachanga wanauawa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wewe kwa nje Utaona furaha ya macho inapendeza, lakini huko ndani kuna mauti makubwa, kuna msiba mkubwa, kuna mateso makubwa.
Amen. Ndio. Amina. Amina.
Na wengine naambiwa kabisa, mke wake anaambiwa kabisa, ukitoa hii siri, siku ya kutoa siri na wewe.
Umekufa.
Kwa hiyo mwanamke anabaki mle, watoto wake wanakufa, sasa anabaki tu, sababu agano limeingia, nikitoa tu hii siri nitafanyaje?
Amina. Amekufa.
Haleluya.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine huwa hawataki wasikie mwanamke ameokoka, kwa sababu anajua si atakuja kufumbua mengi humu ndani.
Amina. Amen.
Ndio maana mwanamke aliyeokoka, mume wake hajaokoka, ukweli kabisa, usipoongeza nguvu ya maombi, usipoongeza nguvu ya sehemu ya kusoma neno, usipoongeza bidii ya kusikiliza neno la Mungu, huwezi kuendelea na wokovu.
Amina. Ndio. Amina. Amen.
Haleluya! Maana wanaume hao wanakarashi kweli kweli, wanasumbua kweli kweli, kwa sababu wanataka wafanye hiki na kile.
Amen. Amen. Amen.
Sasa wewe una macho ya rohoni, unaambia hii haifai mbele za Mungu.
Amen.
Sasa tutaendeleaje? Sasa tutafanyaje? Ambia ufanye, lakini ile haifai. Ndio maana kuta wakati mwingine anakuchenga, anakuambia nimesafiri kwenda mahali fulani, kumbe ameenda kupiga tunguli huko.
Amina.
Lakini kwa bahati nzuri hata achenge kwenye roho, Mungu anakufunulia, unamwona yule. Akirudi unamwambia ulienda wapi? Haleluya.
Amen.
Atasema, ambia Bwana Mungu aliyenificha chochote ulichoenda kukifanya. Wewe umeenda mahali fulani umefanya hiki na hiki. Atamwambia Bwana, mimi mke wangu yule bwana, ai ai ai. Kile kifanya kitu anaona, anajua.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si yapo lakini eh?
Ndio. Yapo.
Ongeza bidii.
Amina.
Kama yapo mwambie jirani yako ongeza bidii.
Ongeza bidii.
Ongeza bidii.
Ongeza bidii.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Hebu twende kwenye kitabu cha Mithali. Mithali. Tazame Mithali sura ya 4. Tuanzie kwanza na watatu, sura ya kwanza. Mithali sura ya 3 sura ya kwanza.
Amina.
Hii ni hekima ya Sulemani, ile roho ya hekima iliyokuwa imewekwa ndani yake. Sura ya 3 mstari wa kwanza. Sulemani alipofanya makosa mbele za Mungu, sasa Mungu alichokifanya yeye akaifunua ile roho ya hekima ndani yake.
Amina.
Sawa?
Amen.
Ielezee kila makosa ambayo Sulemani aliyafanya ili ifundishe wengine wasije wakafanya kama alivyofanya yeye.
Amina.
Ni hivi, Mungu anapoweka, kwa mfano mimi si mchungaji. Sikiliza, mimi sio mchungaji. Naomba unisikilize hapo. Haleluya.
Amen.
Mimi sio mchungaji.
Amen.
Sawa?
Amina.
Mimi ni John.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Bali mchungaji ni kipawa. Sawa?
Amina.
Cha Mungu kilichowekwa ndani ya nani?
Ya John.
Ndani ya John.
Amina.
Kwa hiyo hapa kwa John kinachofanya kazi kuwa mchungaji ni kile kipawa.
Amina.
Sawa?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kwa hiyo ngoja nikwambie, John anaweza kafanya makosa.
Amina.
Umeelewa?
Amen.
Lakini sio kile kipawa.
Amina.
Umeelewa? Sio kile kipawa, bali ni John.
Ndio. Amina. Amina.
Kile kipawa kitabaki ni kitakatifu.
Ndio. Amina.
Kile kipawa kitende dhambi.
Amina.
Ile dhambi unafanya wewe, sababu kipawa ni karama.
Ndio.
ya Mungu aliyoiweka ndani.
Amina.
Kwa hiyo wewe ukifanya dhambi, maana yake ni kwamba unataka kuharibu kile sifa ya ile karama.
Amen. Amina.
Sasa Mungu anachokifanya, anaondoa ile karama.
Amina. Amina.
Amen.
Amen.
Sasa akiondoa ile karama, watu wameshajua mimi ni mchungaji, sifa ya uchungaji itabaki pale pale. Watu watabaki wanaendelea kuniita nani?
Mchungaji.
Lakini kipawa cha uchungaji ndio Sulemani.
Hakipo. Amina.
Haleluya.
Amen.
Hata kile kipawa ndio kilikuwa kinafanya kazi sasa, kinatufundisha sisi. Na ndio maana ukisoma Mithali inafundisha yani tabia za undani kabisa za mwanadamu.
Amina. Amen.
Nikwambie hivi, ukiwa kahaba, ukiwa kahaba huwezi kusoma Mithali ya Sulemani.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ukiwa mlevi huwezi kusoma Mithali ya Sulemani.
Ndio.
Maana Sulemani amefunua roho ya ulevi sawa sawa.
Amina.
Amefunua roho ya ukahaba kwa sababu mwenyewe alishuhudia katika mwili jinsi ukahaba ulivyomtesa.
Sawa sawa. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana mtu akiwa kahaba akiokoka anakuwa mwalimu mzuri sana kwa kufundisha mambo ya ukahaba.
Amina. Amen. Amina.
Ukiwa mlevi au ukija kuokoka utawekewa roho ya kuwafundisha watu athari za ulevi, yaani vizuri kabisa.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndio maana mtu asiyejua dhambi, asiyejua dhambi kabisa,
Amen. Amen.
kusimama na Mungu ni kazi.
Amina.
Nakwambia ndio. Kwa nini? Kile utakachokuambia, kwa sababu dhambi ina sifa ya kutamanisha machoni, ya kuvutia.
Amina. Amen.
Sasa wewe hujaijua dhambi kwamba utatamanishwa na kuvutia.
Amina.
Kile atakachokuambia hivi, hiyo haifai, hiyo sio, hiyo sio.
Amen. Amina.
Kwa nini unaniambia sio?
Amina. Amen.
Na ukitaka mtu aendelee kufanya dhambi, ukitaka mtu aendelee kufanya dhambi, mwambie kile kifani asifanye, yaani dhambi inaongezeka.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Na ndio maana wakati mwingine hata kwa watu waliookoka huwa dhambi inapata nguvu ndani yao, kwa sababu tunaikosoa dhambi mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Kwa nini? Mbona wengine wanafanya? Mbona yule yuko hivi? Mbona yule mchungaji?
Amina.
Mbona yule anafanya hivi? Mbona yule anasuka hivi? Mbona anavaa vile?
Amen.
Unaona hiyo?
Amina. Sema.
Lakini usipoiongelea,
Amina.
ukiongelea tu, kwa nini?
Shida.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja utalijua hilo liko mbele hapa. Utalijua hilo. Nitakwambia hapo mbele kidogo. Ngoja tuje kwenye Mithali sura ya 3.
Amina.
Sura ya 3 mstari wa kwanza nasema, mwanangu, sikiliza. Inasema, mwanangu, usisahau sheria yangu, bali moyo wako uzishike amri zangu, maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Sheria ya nani? Ya Bwana. Inakuongezea nini?
Uzima.
Wingi wa siku na miaka ya uzima na amani. Yaani katika miaka yako kwamba utakayoishi utaishi katika hali ya uzima na nini? Na amani. Kama ukizishika amri. Utaona watu wanapukutika, watu wanakufa, watu wanauguaugua, watu wanazolazwa, watu wanahangaika, lakini wewe uko pale pa
Pale pale.
Mahali ambapo mtu anazishika amri za Bwana, mahali ambapo mtu anayatunza mausia ya Bwana, mahali ambapo mtu anasikiliza kama yule Lydia akafunguliwa moyo wake apate kuyatunza maneno ya Bwana, mtu huyo Anaishi kwenye uaminifu, na ndio maana kwako hata kitu cha kufisha kikija hutakufa, kwa sababu wewe ni asset ya Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya!
Amen. Amen. Amen.
Kwa sababu wewe ni akiba ya Bwana hapa duniani. Ndio maana Mungu akamwambia Nuhu kwamba hivi, nimekuona wewe katika kizazi hiki nikiwa mtu mwenye haki, wewe peke yako.
Amina.
Lakini Bwana akamwambia Shetani, umemwona huyo mtumishi wangu Ayubu, mtu mwaminifu, mkamilifu, mtu ambaye mwelekevu, anayeepukana na nini?
Amina. Mwenye haki. Amina.
Na uovu. Je, umemwona? Je, wewe unaweza kumfanya Bwana kuone hivyo mbele ya adui yake? Je, wewe ni mwelekevu?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Je, wewe unaepukana na uovu? Je, wewe ni mwaminifu? Je, wewe ni mkamilifu?
Amina.
Shetani akasema, kwani Ayubu anakuabudu bure kwa sababu si umemzingira?
Amina.
Sasa kwani Mungu anaweza kumzingira mtu asiyemwabudu?
Hapana.
Anamzingira mtu aliye.
Mwabudu.
Ukitaka Bwana kuzingire, mpe ibada inayompendeza.
Amina. Amen.
Amen.
Maadui zako watakuzungukia usiku na mchana, kwenda kwa waganga wakuloge kama walivyopatana kwa Danieli, mawaziri na mabunge na wakuu na magavana wakapatana na wakuu wa wilaya wote.
Hawataweza. Amina. Amen. Amina. Amina.
Sasa huyu mtu kwa sababu ana kibali na haya yote ni kwa sababu ya Mungu wake anayemwabudu.
Amen.
Sasa tuweke sheria, hakuna mtu wa kuabudu Mungu awaye yote.
Amina. Amen. Amen.
Watakuwekea sheria, hata kuwekea sheria, hamna kwenda kanisani, hamna kuabudu.
Amina.
Wewe zunguka hata chooni kafanya maombi.
Amina.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amina. Amina.
Wao wataona umeenda kwenye harufu ya mavi, wewe unaona uzima ndani yako.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, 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 haleluya.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Fanya katika kusudi la kumpendeza Mungu wako.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nataka wingi na miaka ya uzima na amani.
Amina.
Amri, shika nini?
Amri.
Amri.
Ndio.
Tatu inasema rehema na kweli zisifarakane nawe, zifunge shingoni, ziandike juu ya kibao cha moyo.
Amina. Wako.
Rehema na kweli zifunge.
Amina. Ndio.
4 Mithali 4:23. Anzia 20 nasema Mithali 4 mstari wa 20 mpaka wa 23 inasema, mwanangu, sikiliza maneno yangu, tega sikio lako, sikiliza hapa.
Amina.
Yaani hapa kinachoongea hapa ni hekima ya Mungu ndio inayoongea,
Amina. Amen.
sio Selemani mtu. Ile hekima ya Mungu ndani ya nani?
Ya Suleiman.
Ya Selemani.
Amina.
Bwana Yesu amesifa.
Amen.
Si mnakumbuka Biblia inasema enendeni kwa hekima kati ya hao walioko, si ndio?
Ya nje. Amen.
Hekima gani? Hekima ya Mungu.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe unatembea unaenenda katika hekima ya Mungu?
Unatembea unaenda katika hekima ya Mungu.
Maneno yako yako kwenye hekima?
Maneno yako yapo katika hekima.
Maandiko yanasema hekima itokayo juu ni safi, haina unafiki.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako, hekima ya Mungu itokayo juu ni safi.
Hekima ya Mungu itokayo juu ni safi.
Ndio hii iliyokuwa ndani ya Sulemani, ambayo mwanzoni Sulemani akaichezea,
Amina.
hakuenenda kwa hekima. Lakini hekima ya Mungu itokayo juu ni safi, tena haina unafiki, tena husikiliza mambo ya watu.
Amina. Ndio. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Ndio maana mtu wa Mungu usiwe mwepesi wa kuongea ongea sana.
Amen. Amen.
Usiwe mtu wa kusema, mtu anayesema sema sana, huyu hana hekima.
Amina. Amen.
Ataongea mambo ya hovyo hovyo, atatamka ujinga, atatamka upumbavu.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, ongea kwa nidhamu, ongea kwa busara, ongea kwa kujilinda, ongea kwa kujitunza, ongea unayeongea.
Amen.
Je, hawa wanayesikiliza yanawafaa?
Amen. Amen.
Je, yanawajenga au yanawaharibu?
Amina. Amen.
Unaweza ukawa unapendeza vizuri, unavaa vizuri, na sura nzuri, una umbo nzuri, lakini kinywa chako kinakuaibisha. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
22, 21 inasema zisiondoke machoni pako, yaani hizo kauli za Mungu hizo, maneno yake zisiondoke machoni pako, uzihifadhi ndani ya moyo wako, maana ni uhai kwa wale wazipatao na afya ya mwili wao wote.
Amen.
Na unaweza kumkuta mtu hata hali yake ya kiuchumi, hali yake ya kipato iko chini, iko duni, si ndio? Lakini ana afya ya nini? Kitu gani kinampatia afya mtu huyo? Ni kwa sababu anayatunza maneno ya Bwana, ni mwangalifu, ni mtu mwenye heshima, nidhamu na adabu, mtu ambaye haendi kwenye maisha ya hovyo hovyo.
Amina.
Kwa hiyo mtu huyo lazima atapata afya.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Maana ibada inamletea afya mtu.
Amina.
Haijalishi unakula mlenda, unakula dagaa, maana watu watasikitika, watu watasononeka, lakini wewe unaridhika na hali yako ulionayo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina. Amen.
Kuna watu nawaona hivi, mbona huyu mtu ana maisha mazuri, lakini mbona hanawiri?
Amen.
Mbona afya yake iko ya mgororo?
Amen.
Huko ndani kuna shida.
Amina.
Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Msipeane shida huko nyumbani, mpeane maneno ya neema.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Msipeane maneno ya kuumizana, msipeane maneno ya kulaluana.
Amen. Amen.
Usiwe fundi wa maneno, usiwe fundi wa kuongea.
Amen. Amen.
Peleka ujumbe unaofaa ili huyu anayesikiliza uweze kumjenga, sio unambomoa, unamharibu kisaikolojia, anakosa amani kwa maneno yako, kwa mazungumzo yako mabaya.
Amen. Amina. Yes. Amen. Amina. Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Angalia mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo.
Uvilindavyo.
Kitu gani unacholinda wewe? Tunalinda vitu vingi, tunalinda fedha isiibiwe, tumetengeneza mpaka na wallet kama hivi, kai humu ndani.
Amina. Amina. Amen. Amina.
Angalia humu ndani, umeona kuna hela hii hapa, umeona hii?
Amen.
Alafu imepachikwa, alafu imebanwa hivi, si ndio? Alafu imeiweka wapi?
Mfukoni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini sawa, vingine vyote unavilinda sawa, lakini Mungu anataka zaidi ulinde wapi?
Moyo.
Moyo. Maana huko ndiko kunakotunzwa amri za Bwana, huko ndiko kunakotunzwa sheria ya Bwana, huko ndiko kunakotunzwa Injili, huko ndiko kunakotunzwa, huko ndiko kunakotoka maombi.
Amina. Amen. Amina.
Chemchemi ya maombi inatoka wapi?
Moyoni.
Chemchemi ya ibada inatoka wapi?
Moyoni.
Chemchemi ya imani inatoka wapi?
Moyoni.
Chemchemi ya wokovu wangu inatoka wapi?
Moyoni.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. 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 Amen.
Chemchemi ya sifa njema yako inatoka wapi?
Moyoni.
Inatoka moyoni. Chemchemi ya kuvaa vizuri inatoka wapi? Inatoka moyoni.
Moyoni.
Kwanza moyo unapenda, halafu naiambia akili, je, hicho kitu ni sahihi?
Amina.
Akili inasema hiki ni kizuri, lakini rangi yake, mshono wake, sio. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Linda moyo wako kijana.
Amina.
Sawa?
Amen.
Linda nini?
Moyo wangu.
Moyo. Yaani usiruhusu moyo wako yaingie mabaya. Sawa?
Amen.
Eh? Mama Kami, linda nini? Moyo, linda moyo. Ndio maana unakuta wakati mwingine unaweza kutaka kuongea jambo fulani mahali fulani mbele ya watu fulani, lakini ghafla kwamba unauzuia ulimi usiropoke.
Yaani moyo na akili zikishawasiliana kwamba hili linapotoka hii itakuwa si nzuri. Haleluya.
Amen.
Unaizuia moyoni moyoni, si ndio?
Amen.
Mtu anayeweza kuutawala roho yake ni sawasawa na mji uliokuwa na nini? Na boma. Yaani una ulinzi. Mji usiokuwa na boma hauna nini? Tuna watu wanajenga nyumba wanaweka fence kwa ajili ya kuweka nini? Mwambie jirani yako uwe na ulinzi.
Uwe na ulinzi.
Jiwekee fence.
Jiwekee.
Jiwekee boma.
Jiwekee boma.
Jiwekee ukuta.
Jiwekee ukuta.
Jiwekee ngome.
Jiwekee ngome.
Uwe ndani ili uwe salama.
Uwe ndani. Ili uwe salama.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haya. Mnakumalizia ya mwisho. Mathayo 12.
Amina.
Mathayo fungua 12. Mathayo
Amina.
Ni vizuri vaa vizuri, lala pazuri, hata kitanda chako ukipata kwa winchi sawa. Haleluya. Hata ulale juu ya ghorofa 20, 100 uko sawa. Amen.
Amina.
Lakini Mungu anataka aone ndani ya moyo wako.
Amen. Amina.
Ina hazina gani?
Ndio.
Linda moyo wako.
Amina.
Jiwekee thamani ndani ya moyo wako. Mathayo 12 mstari wa 35. Hebu tuanzie mstari wa 33. Unasema, ufanyeni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri. Huu ni mfano. Hapo ongelea habari ya mti, anaongelea habari ya watu. Yesu aliwawekea watu, aliwawekea Wayahudi mfano wa mti. Yaani wao walijifanya wazuri kwa nje, lakini ndani wabaya, ndani waovu, ndani wauaji, ndani ni watu wa chuki zao, ndani ni watu hawana nidhamu hata kidogo.
Amina. Amen. Amina. Amina. Amen.
Wana maneno ya mdomoni, wanamcha Mungu, lakini moyoni ni wapagani wakubwa. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndio maana anawaambia ufanyieni mti kuwa mzuri na matunda yake kuwa mazuri, au ufanyeni mti kuwa mbaya na matunda yake mabaya, kwa maana kwa matunda yake mti hutambulikana.
Amina. Amina.
Si kila mti, si kila matunda yana mti wake.
Amina.
Matunda ya mti mchungu, lakini bwana ukichuma embe kwenye mti fulani, embe yake ni tamu kweli. Lakini embe la mti fulani ni mchungu. Watu wote wanalikwepa embe, matunda ya mti huo.
Amina.
Watu wote wanaenda kupogoa mti ambao matunda yake ni matamu, mazuri.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amina.
Sasa hapa mti sio mti mmea, hapa ni mtu. Sema mtu.
Mtu.
Sema mtu.
Mtu.
Usiwe mzuri wa nje,
Amina.
uwe mzuri wa ndani.
Uwe mzuri wa ndani.
Hata kama naenda kujiangalia kwenye kioo, kwenye ile nani, ile wanawake wanaita dressing table, si ndio? Nina kioo kikubwa pale, nimetengenezwa kama umbo la moyo hivi. Basi na wewe unajaa pale. Cha, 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 cha.
Amina.
Unaangalia na hivi. Unaangalia na hivi. Unaenda mpaka mbali kabisa, unaangalia. Unasogea sogea karibu namna hii. Unarudia tena.
Amen.
Unarudia tena. Unarudia tena.
Amina.
Unarudia tena.
Ndio.
Nguo yako unaweka, unaangalia, unaangalia, unaangalia.
Amina.
Unaona, hapa sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Lakini Mungu akikuangalia, Yaani anavyojiremba na kujipamba, angejua kwamba mimi ninapomwangalia huyu ni mtu moyoni ni wa ovyo. Mungu akatae usiwe mzuri wa mwili, akatae usiwe mzuri wa umbo.
Amina.
Haleluya! Lakini je, unayatunza maneno ya Bwana? Je, unazishika amri zake? Je, moyo wako ni chemchemi ya kutoa uzima?
Amen.
Haleluya!
Amina.
Sikiliza, kitu cha kwanza cha kupendeza, ili uweze kupendeza, ili uweze kuwa mzuri, kitu cha kwanza unatakiwa uwe mzuri kwa nani?
Kwa Mungu.
Uwe unapendeza kwa nani?
Kwa Mungu.
Ili uonekane umevaa vizuri, kwanza nani aone?
Mungu.
Mungu ndio aone kwamba je, unavaa kama Mungu anavyotaka? Ndio, si ndio ile? Je, nywele zako nimezipamba kama Mungu anavyotaka?
Amina.
Sasa usije ukawa mzuri tu wa nje, lakini Mungu akakuona umepamba, umeleta machukizo kwenye mwili wako. Haleluya, haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Umevalia vitu vya dhahabu kichwani. Ni kweli watu wanakuona unapendeza, unang'aa, lakini Mungu anakuona ni chukizo.
Amen. Amina.
Kwa hiyo ndivyo walivyokuwa Wayahudi, walisafisha kikombe ndani, na Yesu aliwafananisha na nini? Yesu aliwafananisha na nini? Na makaburi.
Makaburi.
Maana kaburi wamelipaka chokaa kwa nje, wamelipaka, wameisibiria, wameisiriba kwa simenti, wameweka na niru,
Amina. Amina. Ladies.
wameskimu vizuri na niru, wamebandika saa nyingine na marumaru.
Amina. Amina.
Haleluya!
Amen.
Nyumba yake haina marumaru, chumba chake hakina marumaru, lakini kaburi lina marumaru, ni msalaba ina marumaru, limeandikwa kwa herufi za kidhahabu, lakini ndani aliyejengewa hiyo kaburi ni mwizi, aliyejengewa hiyo kaburi ni mlevi, aliyejengewa hiyo kaburi ni mchawi, aliyejengewa hiyo kaburi hafai, yaani duniani alikuwa hafai.
Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alikuwa na nyumba ndogo sijui ngapi, lakini leo amejengea kaburi lake nini?
Jabu.
Inang'aa nje ya kaburi, inang'aa nje ya nini? Kule ndani kuna nini? Kuna mifupa na uchafu wa wafu. Lakini mtu huyo akifanya hivyo anajisikia yeye amefanya mambo, basi kwenye jamii anathaminika. Kwa hiyo nikwambie, kama unajengea jengea makaburi ya ndugu zako, watakupenda kweli kweli, watakuthamini kweli kweli. Maana yake ni kwamba hivi na wewe moyoni una roho za wafu. Haleluya, haleluya, haleluya. Umeokoka ndio, lakini huyasikilizi maneno ya Bwana, huyatunze maneno ya Bwana. Yaani mila, desturi za kwenye mila yako, za kwenye ukoo wako, za wazazi wako hujaziacha. Na kanisani kwenye mchango ni wa mwisho kabisa. Mchango wa 100,000 ukija hujatoa, mchango wa 10,000 ukija hujatoa, lakini kwenye kaburi utatandaza marumaru. Haleluya. Na Yesu amesemaje?
Amen.
Wafanyavyo hivyo watafanyaje? Watafanana nayo.
Amina.
Kwa hiyo unaweza ukawa unaishi kumbe unafanana na kaburi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwani kaburi lina faida gani kwa mtu aliye hai?
Hamna faida.
Niambie faida ya kaburi.
Hakuna.
Au niambieni faida ya mtu aliyekufa. Mtu aliyekufa, wewe amekuletea faida gani? Kuna faida mtu aliyekufa? Kumbukumbu lake halipo. Habari yake imefanyaje? Imepotea, imekwisha. Jiwekee hazina mbinguni. Jiwekee hazina.
Mbinguni.
Jiwekee hazina.
Mbinguni.
Jiwekee hazina Hiyo unayoiweka, kama kweli upo hapo unafanya hayo, unaiwekea huko.
Mbinguni.
Utafanana na hilo kaburi.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Mstari 12, mstari wa 40, 12, 12, Mathayo mstari wa 34. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema? Sikiliza sasa. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje? Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Yaani wewe ni mbaya, lakini yaani unaifanya wewe unanena mema, sawa?
Amina.
Kwamba wewe unamcha Mungu, wewe ni mcha Mungu, wewe ni mwabudu Mungu, wewe ni mtu ambaye, lakini ndani ya moyo wako ni hazina ya mabaya. Sasa mnawezaje kunena mema hali ni wabaya? Mwambie jirani yako, liangalie hili, liangalie hili. Kama unanena mema uwe mwema katika hayo unayanena nje na ndani yako hivyo hivyo. Usinene mema ya kwa watu wakusikie. Mathayo 6 nasema usifanye mema, usifanye wema machoni pa watu. Haleluya, haleluya. Usijiweke mwema machoni pa watu, jiweke mwema machoni pa Mungu. Maana watu ili wakuone mwema, ili watu wakuone wewe kuwa ni mwema, kwamba uwe karibu na mabaya yao, ndio utaonekana wewe ni mwema.
Mema.
Haleluya, na ndivyo ilivyo.
Amen.
Lakini ukiwa ni mtu unayekemea mabaya yao, ukiwa ni mtu unakanusha mabaya yao, hata kama wewe ni mwema, watakupandikizia mbegu wewe ni mbaya. Ndivyo ilivyo wanadamu. Kwa hiyo usifanye uonekane tu mbele za watu. Hapana, usiwapendeze watu, utaonekana mnafiki mbele za nani? Ndivyo ilivyo. Bora watu wakuone wewe mbaya katika mema uyafanyayo.
Amina. Amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen. Amina.
Yesu alipomponya yule kijana aliyekuwa na kipofu wa macho yule, ambaye wazazi wake wakasema, wale makuhani wakamwambia yule kijana, wewe ni nani aliyekufanya kuona? Akawaambia, ni yule mtu anayeitwa Yesu. Wakamwambia, sisi yule tunajua ni mwenye dhambi. Unaona hapa? Sasa kati ya Yesu na wale Mafarisayo mwenye dhambi alikuwa ni nani? Lakini wakajimwambafai wao kwamba wanasema sisi huyu Yesu ni mtu mwenye nini? Mwenye dhambi. Akawajibuje? Akasema kama ni mwenye dhambi mimi sijui. Lakini mimi ninachojua ameniponya, nilikuwa kipofu na sasa ninaona.
Amina.
Unaona?
Amen.
Wakamwambia hivi, ama wewe umezaliwa katika dhambi tupu, unataka kutufundisha na sisi? Unaona? Akawaambia, ama na nyinyi mnataka kuwa wanafunzi wake?
Amina.
Wakamfukuza kwenye sinagogi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Dunia hii ukiidhihirisha kweli, ukiudhihirisha wema, ukidhihirisha uchaji wa Mungu, ukiadhirisha matakatifu, watakutenga, watakubagua, watakuweka kando, hawatakuthamini.
Amina. Amen. Amina. Amen. Amen.
Lakini wewe yathibitishe kila siku. Ipo siku lakini wanasema hivi, jamani, mbona kwenye kikao kile yule mtu kwa nini hamkutaka kumsikiliza? Hebu kikao kingine, hebu jamani mleteni mtu yule. Ukifika pale unatoa uamuzi wenye busara, unatoa hekima yenye busara. Wanakwambia, wanasema jamani, mnajua, mnaona sasa kumbe tumepoteza faida toka zamani. Huyu mtu angekuwa mbele yetu angetusaidia sana. Sasa wewe umeokoka, unaficha hekima yako. Wewe umeokoka, hujidhihirishi kama mimi nimeokoka. Wewe umeokoka, hutaki kujionyesha kwamba mimi nimeokoka. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lazima taa yako iangaze, waione watu kuwa wewe sasa sio yule mwingine.
Amina.
Ila usijimwambafai kwamba mimi nimeokoka hadi matendo yako. Ikiwa ni hivyo, jifiche kabisa. Lakini kama ni kweli uko vizuri, basi jianike. Namalizia panasema 30 na unaona Yesu alipowaambia wale Mafarisayo, aliwaambia enyi wazao wa nini?
Wanyoka.
Unaona Kiswahili hichi? Wazao wa nyoka vipi wakati wale wanadamu wamezaliwa na mwanamke? Roho ya shetani iko wapi?
Ndani yao.
Ndio inazidi kuwazalia matunda mabaya kila siku.
Kila siku.
Paulo mtume anafundisha kwenye Korinto, kwenye Warumi sura ya 7. Ikiwa lile nilichukialo ndilo nilitendalo, ikiwa lile nilipendalo silitendi, bali nalitenda lile nilichukialo. Ikiwa nalitenda lile nisilolipenda, sio mimi nafsi yangu atendaye hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Maana kutaka lililo jema nataka, lakini sipati, bali nakuta lililo baya ndio nafanyaje? Ndio nalitenda. Lakini mbona dhamira yangu, akili yangu, nia yangu, mbona nataka kufanya jema, mbona nataka kufanya jambo zuri, mbona nataka niache ulevi, mbona nataka niache uzinzi, lakini najikuta unatongoza msichana, mke asiye mke wako, unakuta unafanya kitu, unajikuta umetoa rushwa ili upate kitu fulani, lakini mbona hiyo ni dhambi?
Amina. Amen. Amina.
Dhambi haijaondoka moyoni mwako, ndio maana unashindwa.
Amen.
Yaani hivi, moyo wako umefanya mateka, umefanya mateka ndani.
Mateka.
Hasa akili na fikra zako zinataka kufanya jambo lililo, lakini moyo wako umefanywaje? Umetekwa. Shetani anakuambia hilo si la kwangu, wewe ni mtumwa wangu, fanya hili ninalotaka. Na ndio maana unajikuta unafanya, afu shetani alivyo bwana, wakati anapokushawishi, wakati anapokuvuta, wakati unapoelekea kuifanya, akili yako yote imeshamdharau Mungu, akili yako yote imefanya Mungu hayupo.
Amina. Amen.
Lakini ukishateka, yani shetani akishajua wameshateka tu, dhambi imeingia, na ufahamu ndio unakuja sasa.
Amina. Amina.
Unaona hiyo? Hii nimefanya kweli? Hivi ni mimi? Kwani ni nani? Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amina.
Ruhusu Bwana Yesu akufanye mateka.
Amen.
Sio dhambi. Maana Biblia inasema, enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo. Sawa eh? Na kuuliza swali, wewe moyo wako umejaza nini?
Amina.
Je, kinachotoka, sikiliza, kinachotoka moyoni mwako ndicho kinachotoka kinywani mwako ndicho kimejaa wapi?
Moyoni.
Maana Yesu anasema upumbavu watoka wapi? Kijicho kinatoka wapi? Masingizio yanatoka wapi?
Moyoni.
Uzinzi unatoka wapi?
Moyoni.
Ulevi unatoka wapi? Magomvi yanatoka wapi? Mazungumzo mabaya yanatoka wapi?
Moyoni.
Moyoni. Moyo. Tumesoma Methali, linda nini? Linda nini?
Moyo.
Linda nini?
Moyo.
Yule Lidia alipohubiriwa habari na Paulo akafunguliwa na Bwana moyo wake upate kuyatunza nini? Maneno. Haleluya.
Amina.
Geukia jirani yako, wewe unatunza nini? Wewe unatunza nini?
Natunza nini?
Sikiliza, anapoongea mtu mfuatilie sana. Jibu utalipata, utagundua kumbe hili ndio lililojaa ndani yake. Ndio imejaa ndani yake. Na mtu wa aina hiyo mwambie hivi, mpendo, umeshindwa kuulinda moyo wako eh? Haleluya.
Amen.
Amina.
Kwa nini? Maana atakuwa hajui. Anasema kwa nini? Anambia, hebu hayo yanayotoka yanatoka kwa nani haya?
Ndio maana Biblia imesema mazungumzo mabaya huharibu nini?
Tabia njema.
Unaona?
Amina.
Neno ulokole, neno nimeokoka halitakufikisha mbinguni.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Kama matendo yako ni mabaya.
Mabaya.
Linda, tunza, wewe ni akiba. Hata kama ni akiba, ni akiba kwa ajili ya mema. Mstari wa 35. Mtu sikiliza. Mtu mwema, umeona kule juu amesema ufanyeni mti, si ndio? Sasa huku chini ndio anafunua, anasema mtu mwema katika akiba njema. Mathayo 12:35. Mtu mwema katika akiba hutoa mema.
Njema.
Amina.
Sawa? Tumejifunza wewe ni hazina, si ndio? Ni akiba. Ni akiba ya mema. Kwa hiyo unatakiwa utoe mema. Wewe ni hazina.
Amina.
Hazina njema.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo kama ni hazina, kama ni hazina njema, basi mtu huyo huwa atatoa nini? Atatoa mema. Hayatamtoka mabaya.
Amina.
Hayatamtoka machafu.
Amen.
Hayatamtoka matusi. Hautamtoka uongo. Hautamtoka ukorofi. Hautatoka magomvi.
Amen.
Haitatoka kiburi.
Amen.
Haitatoka jeuri.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu kwake huyo mtu mambo ya jeuri kwake ni aibu. Mambo ya ukorofi kwake ni aibu.
Amina.
Mambo ya ugomvi kwake ni aibu. Kwa hiyo kwa sababu gani? Ni mtu anayelinda moyo wake usichafuke.
Amen.
Moyo wake usiharibiwe.
Amina.
Kwa kuwa yeye ni akiba ya Bwana.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Fulani anakuja nyumbani. Gogo gogo fulani. Naomba Bwana mwenzako kwa kweli leo ndugu nyumbani kwangu silali. Naomba kaniombee nyumba yangu. Si ndio? Kwa nini anakuja kwako? Kwa sababu una akiba ya nini? Wewe ni mwana wa nani? Wewe una nguvu za nani? Wewe una sheria za nani? Wewe una siri za nani? Unajua ukienda kuomba pale Mungu atasikia.
Amen.
Ndio maana kuja kwako. Ndio maana ujitunze. Ndio kwa jirani yako jitunze.
Jitunze.
Ngoja niwaulize. Hivi mimi ni mchungaji. Kweli mimi ni mwanadamu kama nyinyi wote tulivyo. Lakini ningelikuwepo na sifa mbaya, achana na zile za kunipakizia.
Amina.
Maana hata Mungu anajua hii hapo na anapakiziwa tu. Yaani zile ambazo ni dhahiri kweli huyu anafanya hivi. Ningekuwa na tabia mbaya mngekaa kweli hapo? Mngependa kusikiliza maneno yangu? Eh?
Hapana.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Ijapokuwa kila mbuyu na shetani lake, lakini lazima mtu huyo awe kielelezo, awe mti mwema, mti mwema. Ndio jirani yako, wewe ni mti mwema, wewe ni akiba njema, unatoa mema,
Wewe ni akiba njema. Mema.
Au wewe ndio ule mti unaojifanya ni mwembe lakini kuna machungwa? Vijana, vijana mna tabia moja.
Amina.
Mnajifanya kama nyinyi masharubaro sharubaro, yaani watu ambayo mambo ya Mungu hamyazingatii zingatii.
Sema.
Sikiliza, nyinyi vijana ndio chachu, sababu nyinyi ndio sasa mnafanya nini?
Amen.
Mnakuwa. Kwa hiyo lazima muwe mbegu njema. Haleluya.
Amen.
Sifa za kina Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego, kwa kuwa walikuwa ni vijana wa watoto waungwana, watu wa familia za wacha Mungu.
Familia ya wacha Mungu mara zote hata mtaani inapendwa kwa sababu ina nidhamu, ina utii, inaheshimu watu, inasikiliza watu, inawapenda watu, inatumika kwa watu katika mambo mema.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Haleluya. Lakini wewe unatoka kwenye familia ya wacha Mungu, wazazi wako, lakini uko nje wewe ni kipanga.
Amen.
Huko nje wewe ni mwewe. Huko nje wewe ni kicheche. Haleluya.
Amina.
Siku hizi mnadanganyikana na mikoba hivi, mikoba, handbag.
Amina.
Natoka nyumbani umevaa vizuri, lakini siku hizi wametujengea na vioo vya kulipia. Vile vioo navyo ni nyumba mbaya.
Amina.
Maana unaenda kulipa, yani huna haja wala mkojo huja kushika wala choo kubwa hakija kushika, lakini unaenda kwenye nyumba wanaambia choo cha kulipia. Wanaume hawa, wanawake huko. Wanaenda unalipia 500, 200. Kumbe unakwenda kubadilisha nguo tu, uvae vibaya, uvae kimodo, uvae nguo za utupu, uvae nguo, mnatembea na lipstick, mnatembea na shadow, mnatembea na vioo, mnatembea, mnafika kule, mnatoa na bahati nzuri kule kwenye vile vioo kuna vioo vya kuangalia.
Amina. Amen. Amina. Sema. Amen. Amina. Amen.
Unatoa lipstick yako, na wewe unajichora.
Amina.
Midomo inakuja, unalambia na ulimi, kumbe unapeleka kansa kwenye tumbo lako, hujui.
Amina. Amen.
Akitoka pale sio mwana wa muungwana tena. Wanatoka pale mchangudoa, unatoka pale yaani ni mpendwa, lakini umevaa kikahaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unatembea kwa machale. Yaani unapotembea hujiamini, macho labda pengine ataonekana mpendwa ili ujifiche. Mimi nimegongana nao mara kadhaa, na wote niliogongana nao na kanisa wakaliacha.
No.
Dhambi ni aibu.
Makwe.
Dhambi inaondoa utukufu wa Mungu. Sikiliza unayofundishwa.
Amina.
Sikiliza unayo.
Ndisho.
Kama usikilizi hivi utanipuuza mimi ninayefundisha? Nipuuze tu. Kwani atakaye asirika ni nani?
Sisi wenyewe.
Ndio maana wanawake wengi wanaongozwa kwa kansa. Kansa ya ziwa, kansa ya kizazi, kansa ya mlango wa kizazi, kansa si ya nini.
Ndio. Amen. Kweli.
Kwa sababu gani?
Amina.
Ukweli ni ukweli, wanawake ni mbuzi.
Vichwa vigumu.
Kweli kabisa. Wana roho ya mbuzi.
Vichwa vigumu.
Na wanaume wana roho ya dubu. Wana roho ya chui.
Hapo sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Upo kanisani, wazazi wako wamekuamini, wazazi wako wanakupenda, wanakujali, lakini wewe ukitoka nje ya wazazi wako unafanya vya hovyo.
Amina.
Wewe kijana ukitoka nje ya wazazi wako unafanya vya hovyo.
Vya ovyo.
Je, wewe ni mti mwema?
Hizo. Amina.
Je, wewe ni akiba njema?
Amina.
Unakuwaje mwema huku unaonekana una mabaya?
Haiwezekani.
Wanawake ni wazuri, eh? Wasichana ni wazuri, eh? Wale wasichana wazuri kwa sababu wamevaa vibaya, wamekutega wewe kijana.
Ndio.
Haleluya. Tusiwatege wengine. Ole amkwazaye nduguye, si ndio?
Amina.
Tusisababishane makwazo.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Uliokolewa ili ufunguliwe. Moyo wako umjue Bwana, ili upate akili ya Mungu ndani ya maisha yako, ili ujitenge na ubaya, ujitenge na dhambi.
Amen. Amen. Maisha yangu. Amina. Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sikiliza, mwanamume hata kupenda eti kwa sababu unapaka lipstick, eti kwa sababu unapaka mashine marangi, unabandika na makucha ya bandia.
Kweli.
Utawapata wanaume wenye tabia hizo hizo.
Hutampata mchaji wa Mungu. Mchaji wa Mungu kila akikuona Mungu anamwambia huyu hakufai.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Ndio wakati mwingine si kwamba mnasota, mnajisotesha wenyewe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Tabia yenu sio, mwenendo wenu sio.
Amen.
Haiwezekani ukawa mbaya halafu aje mume mwema.
Sema.
Akija mume mwema si atakuwa mbaya naye?
Amina.
Tujifunze huko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Nani ana masikio hapa amesikia?
Amen.
Sikia. Unajua kwa nini tumekuja kanisani? Tunatafuta kujiponya.
Amina.
Ndicho tunachokitafuta, kujiponya. Ndio maana leo Mungu amekuachia kitu ambacho uishi kwa imani. Usipoamini yeye hana shida. Ishi kwa imani.
Amina.
Yamkini siku hiyo huenda utafichwa. Neno la Mungu linasema msiviangalie vinavyoonekana.
Vinavyoonekana.
Ni kweli vinapendeza wapi? Vinavutia hapo. Sawa?
Amina.
Lakini vingi vyake vinakupoteza wewe.
Amen.
Sawa? Vione, viangalie, visikie, si ndio?
Amina. Amen.
Alafu kisha visikia, ukishaviangalia sasa, alafu ukavilinganisha na neno la Mungu.
Amina. Na Mungu.
Yaani mizani yako wewe iwe nini? Iwe neno la Mungu. Uone kwamba je, hicho ulichokisikia na ulichokiona, je, una uhalali? Je, neno la Mungu linakuhalalisha? Sasa mizani hii ya Biblia, neno la Mungu ikikukatalia, hata kama ni kizuri, kae nacho pembeni.
Amina. Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni bora uteseke kwa kitambo uje upate raha ya milele.
Amina.
Bora kuliko ni kila kitu cha kwako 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 cha kwako, alafu siku. Ndio maana hata kwenye misiba kule, yule mchawi aliyeua, kama ndio yule aliyefariki ameuawa, yule mchawi ndio wa kwanza kuja pale msibani, ndio wa kwanza kushughulika na mambo yote pale msibani, na atalia machozi mpaka yatamkauka, lakini kumbe ndio ameua yeye.
Amina.
Ila alifanya kwa watu yeye ni mwema, alimpenda sana huyu marehemu.
Ni mwema. Amen.
Na wakati mwingine hata na nyinyi mkienda kwenye misiba mnajilazimisha kulia, muonekane na nyinyi yule marehemu ulimpenda wewe.
Amen.
Lia panapobidi kulia, usijilazimishe kutoa machozi ili ndugu zako ndio wakuone wewe ndio upo pamoja nao, wakati kumbe hauko pamoja nao.
Amina. Amen. Amina. Wewe pamoja naye.
Haleluya, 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 haleluya.
Amen. Amen. Amina. Amen. Amen.
Kwani kutoa machozi ndio kunasababisha wewe ulimpenda sana? Eh?
Hapana.
Matendo yako na kinachofanya watu walie msibani. Unajua kinachofanya mtu alie? Yule mtu kwenye uhai wake na wewe kwenye mahusiano yenu, alikufaaje?
Amina. Amen.
Alikufanyia nini?
Amina.
Alifanya nini?
Amen.
Unaona, sasa unakumbuka yale matendo yake yale, ndio unahuzunika mpaka unafika unafanyaje? Alafu wakati mwingine unalia kwa sababu ya ubaya wake aliyokufanyaje?
Haleluya. Haleluya.
Aliyokufanyia. Tena wengine wanasema mimi mpaka nikaone hajakufa kabisa. Nikahakikishe kabisa amekufa kweli kweli amekufa. Amekufa. Kaengwe. Ndio maana unakuta watu wanaenda mpaka kwenye sanduku kusema kuaga.
Amina.
Wengine wanaenda kuangalia tu, kweli amekufa bwana.
Amina.
Amekufa.
Amen.
Anatoka bwana, si jamaa yokufa. Nilimtesa kweli mimi bwana.
Ah.
Tena yani naona kama vile nitahakikisha mpaka atakapozikwa kabisa. Kwa hiyo tunalia kwa mama ngapi? Umefanywa ubaya au umefanywa?
Wema.
Wewe unalia kwa ajili ya nini?
Du.
Hata kanisani tunatoa machozi kwa ajili ya nini? Sio wakati mwingine tunalia kanisani.
Amina.
Kwenye ibada tunaomba, sisi tunalia. Hivyo unalia kwa mambo mangapi?
Amina. Mawili.
Mawili. Jambo moja, unalia unakumbuka wema wa Mungu uliokutendea, jinsi ulivyotoka huko mpaka hapo uliposikia.
Amina. Amen. Amina.
Lakini pia utalia kwa Mungu utakapokumbuka ubaya uliofanyaje, uliofanya, kwamba umeleta dhambi mbele za Mungu ambapo mimi sikustahili kufanya nini.
Amen.
Unalia uchungu, unamwambia Mungu nisamehe. Ndio tunalia kwa mambo ya mawili. Haleluya.
Amen.
Wangapi wamelia? Wangapi wametoa machozi wakati wa kuomba? Unakuta hata nyumbani wakati unaomba unalia, unatoa machozi. Wangapi wametoa machozi?
Machozi.
Wangapi wamelia? Mpaka kuna watu majirani kama vyumba vya kupanga wanaulizana, huyu mtu amelia, amefika, amepata taarifa ya msiba nini? Kumbe wewe unalia mbele za nani? Za Bwana Mungu wako.
Bwana. Amen.
Haleluya. Kwa tunatakiwa tujijutie pale tunapofika tumemkosea Mungu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Yule kijana mwana mpotevu aliporudi alilia mbele za baba yake, akamwambia, baba,
Amina. Nimekosa.
nimekosa, nimekosa mbele za mbingu na mbele zako baba.
Amen. Amina.
Basi naomba unifanye tu mmojawapo wa wale watumwa, usiniite mwanao tena.
Amina. Amina.
Toba hiyo. Umeona toba hiyo? Ilimwambia mimi sasa niwe miongoni mwa wale watumwa, nisiwe mwanao tena.
Amina.
Kwa tabia na vitendo nilivyokufanyia sistahili kuitwa mwanao.
Amina.
Akimuinamia baba yake, amemshika miguu baba yake chini, analia na baba yake anatoa machozi yanamwangukia mtoto wake. Akamwambia, mwanangu, nimekusamehe.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Tutafute njia ya kupatana na Mungu wetu. Tusiishi katika tabia ya kumkwaza Mungu kila wakati, kila wakati haipendezi.
Kila wakati.
Tusimame.